Naibu Waziri wa Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ameitaka Manispaa ya Mtwara Mikindani kupitia Idara ya Ardhi na Mipango Miji kuhakikisha maeneo yaliyoko jirani na hospitali ya Kanda ya Kusini mpango wake unaendana na shughuli za kitalii. Rai hiyo ameitoa leo wakati ametembelea hospitali hiyo, ambapo amesema kuwa eneo hilo limekaa kitalii, hivyo kila mpango wa kuendeleza eneo hilo uendane na utalii na waache dhana ya kuweka makazi tu bila kutumia fursa hiyo. Katika hatua nyingine, amelipongeza Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mtwara kwa kazi nzuri wanaifanya mkoani hapa kwa usimamizi mzuri na kutumia fedha zao bilioni 2.4 na hawajasubiri fedha za serikali kuu.
Mtwara. Eneo hili mlochagua kwanza ni eneo zuri, na sijui kwa nini mlisema hospitali ikae hapa. Kwa wengine wangeweza kusema mahoteli na nini, lakini nasema ni eneo zuri kwamba ni sehemu pia ya utalii. Mtu anaweza kuwa anasema anakwenda hospitali, lakini bado kuna fursa ya utalii ipo. Kwa hiyo niseme, nitoe rai tu kwamba watu wa ardhi, maeneo yaliyo jirani na hapa, mpango wake lazima uonekane uende sambamba na swala la kiutalii zaidi, kwa sababu eneo ni zuri sana, uweze ukaliweka tu kama makazi ambayo yatakuwa yamezunguka tu hospitali, lakini tunahitaji kulitumia pia kwa shughuli za kiutalii kwa sababu linavutia, bahari iko karibu tu hapa, fukwe zimekaa vizuri pale. Kwa hiyo ukiwa na mahotels na maeneo mengine ya kuvutia watalii itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mimi niwaombe watu wa Mtwara, ardhi, manispaa, nadhani ni manispaa au ni vijiji?
Manispaa.
Manispaa. Nitataka kuona mpango wenu wa eneo hili, mmepangaje kwenye hili eneo, kwa sababu tusiweke tu mambo ya makazi, lakini tukasahau kwamba ni eneo ambalo limekaa vizuri pia kwa swala la utalii. Kwanza hospitali yenyewe tu ikiisha ina mambo mengi sana. Kuna masuala ya training hapa hapa, kuna masuala amesema na viwanja vya kucheza. Sasa sijui wagonjwa watakuwa wanacheza akipata nafuu, lakini watumishi mazoezi. Kwa hiyo kuna fursa ambazo ziko pia za kumfanya hata mgonjwa anapokuwa amekuja, wakati mwingine anapata breeze nje, inampa pia nafuu zaidi. Kwa hiyo pia hata choice ya kuja hapa ilikuwa ni nzuri, lakini niwapongeze pia National Housing kwa sababu hamkusimama kwa kusubiri pesa za serikali. Mnadai bilioni 2 na milioni kama 700, lakini tayari mmeshawekeza bilioni 2 na milioni 400 toka mradi umeanza. Kwa hiyo pia mnanyie mmechangia kuhakikisha kwamba mradi hausimami, japokuwa ulikuwa unasimama kidogo kidogo, lakini kuna kazi mlizozifanya. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba wizara kama wizara tulishawasiliana na wahusika, pesa itakuja ili mradi uweze kuisha kwa wakati.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa hospitali hiyo, meneja wa shirika hilo kanda ya Kusini Angelina Magazi amesema kuwa ujenzi wa hospitali hiyo umefikia katika hatua ya mwisho, lakini wanakabiliwa na changamoto ya fedha, hivyo ameiomba wizara kushughulikia hili ili waweze kukamilisha lengo.
Mwaka jana mwezi wa 9 wenye thamani ya bilioni takriban 16, na kwa fezi hii ambayo tayari tuko nayo tunaendelea nayo wanaita OPD, tutatoa huduma zote za matibabu kwa kanda, kwa ajili ya rufaa, ni kwa rufaa only na ni kwa kanda ya kusini. Na kwa upande wa ujenzi, shirika la nyumba ndo wakandarasi, tunaendelea na ujenzi na sasa hivi tumepiga hatua kama unavyoona, tumeshafanya sehemu kubwa, yani sehemu kubwa sana ya ujenzi umeshafanyika kama inavyoonekana. Jengo kama lilivyo, upande huu lina floor 3, upande huu lina floor 4 na lina meza nayo. Na nafikiri tutapata muda wa kuzunguka uone kwamba baadhi ya sehemu kwamba hapa ni huduma zipi zitatolewa na hapa ni huduma zipi zitatolewa. Kama ambavyo nimeshasema kwamba shirika la nyumba ndiye mkandarasi na kazi za ujenzi ambazo zimeshakamilika ni kama hivi nani tile, floor tiles, yani ule ujenzi wa mwanzo kabisa ule wa kusimamisha jengo umeshakamilika kama unavyoona, na floor tiles tunaendelea bado kidogo, bado kuna vipache vichache sana, lakini asilimia 90 ya flooring tayari, ya tiling tayari, na rangi kama unavyoona, yani tumeshamaliza, almost tumeshamaliza, bado kwa nje ambao nayo ni kiasi kidogo. Halafu habari ya fixing ya milango Na frames tayari, milango nayo bado kidogo, na kingine ambacho bado tunaendelea nayo ni fixing ya madirisha, kufanya fitting za kufix madirisha na nini, halafu umeme wiring nayo, yani bado vitu vidogo dogo vya kumalizia malizia kama kuweka tani, lakini ile kazi nzima imesha kamilika. Halafu kitu kingine ambacho tumeshamaliza kabisa ni roofing, ilishaishaga kabisa, pamoja na mambo ya ceiling yalishaisha completely, na mifumo ya maji taka. Mifumo ya maji taka yenyewe bado tunaendelea nayo kidogo, hasa kwa nje, na zile fittings zake bado kidogo, lakini tumeshamaliza. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho ambacho tunaendelea nacho. Hiki kipande kidogo kilichokwama mpaka sasa hivi ni kwa sababu tu ile flow ya fedha imekuwa ina shida shida kidogo, lakini bila hivyo tungekuwa tumeshamaliza.
Program schedule yenu inasemaje leo mlitakiwa kuanza?
Program schedule yetu sasa hivi tuko nyuma kwa sababu itakiwa tuwe tumeshamaliza tarehe 31 mwezi wa 12. Na
Mnategemea kumaliza lini sasa?
Sasa hivi mkuu inakuwa ngumu sasa kusema kwa sababu hatuna hela.
Okay.
Lakini kama tungeletewa pesa on time Tungenani kwa wakati.
Tuzunguke kwanza alafu niongee.
Hospitali hiyo ya rufaa ya kanda ya kusini ilipaswa kukamilika na kukabidhiwa serikalini Desemba 31, 2020, lakini kutokana na changamoto ya fedha kutofika kwa wakati wameshindwa kufikia lengo hilo mpaka sasa.